Mtoro TV.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutupa neema kubwa kuliko zote, kutufanya kuwa Waislamu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu vile vile Subhanahu wa Ta'ala kumfanya mtume wetu kuwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, mtume bora kuliko mitume yote na kuliko viumbe wote, na sisi umma bora kuliko umma wowote. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu vile vile Subhanahu wa Ta'ala kutujalia kuipata swala ya magharib kwa jamaa. Vile vile tunamshukuru Allah wakati kama huu, muda kama huu, taimu hii, tukawa hapa msikitini kwa ajili ya kutafuta pawa na fahati al-ilhamatu al-ataiya, nguvu za kimola na rehema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni neema kubwa wakati kama huu mtu akajua kuwa ni wakati wa kheri, sio wakati wa kuchezea. Kabla sijaingia kwenye maudhui au mada niliyopangiwa, tulijue hilo kwamba wakati kama huu ni wakati adhimu, kwa sababu mada yangu nimepangiwa ni iwe athari kheri na matendo ambayo kwamba yanayopatikana kwa mja ikiwa kwenye maulidi na kwenye vikao vingine. Athari zile athari za matendo, athari zinapatikana kwenye maulidi na sehemu zingine. Nyumbani kuna athari vile vile. Miongoni mwa athari wakati kama huu kufanyia kazi baada ya swala alfajiri, wakati nyeti sana, sio wakati wa kuchezea. Athari unaweka baada ya swala alasiri, wakati nyeti, sio muda wa kuchezea. Baada ya magharibi, wakati nyeti, sio muda wa kuchezea. Wakati ule wa usiku ule, awakhirul layl, wa bil ashari hum yastaghfirun, ule ameusema Mungu kwenye Qur'an, awakhirul layl, tisa tisa, saa 9, saa 10, ule nao ni wakati nyeti zaidi, kwa sababu wakati ule nyeti zaidi kuliko nyakati zote, unakiacha kila unachokipenda na unamfata mmoja unayempenda, mpenzi wa kweli ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo mpenzi wa kweli na ndiyo rafiki wa kweli ambaye hakuachi ardhini, kaburini, kiyama, akhera, kwenye kusimama, kwenye kuhesabiwa, kwenye kupewa daftari, vyote anavimiliki yeye. Na ndio maana akawa rafiki wa kweli ni Allah Mungu. Wengine marafiki, na hujakatazwa kuwafanya marafiki, lakini jua kwamba marafiki feki, kwa sababu utafika wakati au itafika siku au itafika saa utawaacha tu, utabaki na huyu mmoja ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kiumbe wa maana ni Mtume Muhammad, ndio kiumbe wa maana. Wengine pia wa maana, lakini wa maana zaidi ni mtume wetu Mtume Muhammad. Kwa hiyo unapoacha wakati wako wa usiku, ukaacha ukamwacha mkeo amepumzika, ukaacha marafiki, ukaacha mipira, ukaacha kuangalia movie, ukaacha kuangalia katuni, ukaacha kuangalia picha picha, ukasema mimi nikae kitako kikazi kijiwe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ujue wewe ni mtu wa Mungu, na inaonyesha kwamba wewe Mungu ni mpenzi wako. Ndio maana ukaacha vyote, ukaamka saa 9 ya usiku ukaonaleta istighfar, astaghfirullah, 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 Au naswali tahajjud, au naswali witri, au namdhukuru Allah, au namswalia Mtume Muhammad. Kwa hiyo kuna nyakati nyeti, miongoni mwa nyakati baada al-maghrib. Wakati huo swala utakayoswali baada ya maghrib ya sunna rakaa mbili tu, sio lazima uswali nne, wala sio lazima uswali sita, wala sio lazima uswali nane, wala sio lazima uswali 20, maana kuna rakaa mpaka 20. Baadhi ya maulama ndio wamesema salatul awabina baada al-maghrib, wengine wamesema salatul awabina swala ya duha. Ala kulli hal, ukiswali baada ya magharibi rakaa mbili, kwa mujibu wa Abdullah ibn Abbas sahaba radiyallahu ta'ala anhu, baada ya magharibi ukiswali rakaa mbili, umeswali swala ya fardhi, ukaenda pembeni ukapiga rakaa mbili, mboni fupi tu, alafu mboni muda mwepesi tu, wala usomi surati al-Baqara wala surati Ali Imran wala surati An-Nisa, hakuna. Unasoma alhamdu, unasoma qul ya ayyuhal kafirun raka ya kwanza, unasoma alhamdu, unasoma qul huwallah raka ya pili. Ukiwa na nguvu siku utaswali rakaa nne, ukiwa na nguvu siku utaswali rakaa sita. Ukiwa na nguvu, una uchangamfu, una furaha, kuna kilichokusibu unachokipenda, umepata pesa, kuna mtu kakufurahisha, utaswali rakaa mpaka 20. Lakini usiache rakaa mbili baada ya swala ya magharibi. Kwa nini? Hii aya tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun. Kwa alivyofasiri Abdullah ibn Abbas habrul umma, yeye amesema hiya salatu ma baina al-isha'aini fa innaha tadhhabu bimalaghati an-nahari wa tuhadhibu akhira. Sio lazima uamke usiku. Yeye amesema hiyo ni swala ukiswali baada ya magharibi, baada ya magharibi ukiswali rakaa mbili, ndio aya hiyo tatajafa junubu. Ni Abdullah ibn Abbas, ni mwanafunzi mkubwa katika miongoni mwa wanafunzi wa Mtume Muhammad, na ndiyo aliyeombewa dua na Mtume Muhammad. Abdullah ibn Abbas yeye amefasiri ni rakaa mbili utakazoswali baada ya magharibi, mbili tu. Tena sio hivyo, hiya salatun ma baina al-isha'ain fa innaha tadhhabu bimalaghati an-nahari. Swala hii ukiswali baada ya magharibi inaondoa bimalaghati nahari, laghaw laghaw laghaw, manake pumba, maneno ya pumba pumba. Ulikuwa umekaa kwenye vijiwe, katukana huyu, kasengenya huyu. Ulikuwa umeingia kwenye simu yako, huna lengo maskini la kumtukana mtu wala kumsema mtu, lakini mara umeangalia kile kimepita, mara huyu kakaa paja wazi, mara huyu kakaa kifua wazi, mara huyu titi lake linaonekana. Zile laghau laghau ulizozungumza kwenye majlisi, ulizozungumza labda na mwenzako na rafiki zako, bimalaghati nahar, yote yale ya pumba pumba uliozungumza mchana ya madhambi bila ya kuyakusudia yanafutwa na rakaa mbili baada ya magharibi. Sio hivyo, watuhadhibu akhira, na inakusafisha akhira, usiku unalala ukiwa msafi. Ya usiku yanafutwa na haya ya mchana mchana na yanafutwa na rakaa mbili baada ya magharibi. Umeona tunu hiyo? Umeona minha hiyo? Umeona ofa? Ofa ya Mungu hiyo. Kwa nani? Kwa Mtume Muhammad. Mtume Muhammad ndio sisi, kwa sababu ndio umma wake. Ndio maana tukasema wakati huu ni wakati ambao kwamba nyeti, sio wakati wa kuchezea, sio wakati wa kukaa mtu akazungumza ovyo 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 ovyo. Hapana, tunajikosesha fadhila, tunajikosesha thawabu, tunajikosesha kulimbikiza, kujaza akaunti zetu, madaftari yetu matendo mema, hasa hizi sehemu tulizozitaja ni sehemu muhimu sana. Yaani tusikubali mimi wala wewe usikubali baada ya magharibi, baada ya sala alfajiri, usiku ule, kama mtu ataweza akatumia katika mambo ya kijingajinga, ya kibaradhuli, mambo ya kifidhuli. Tunashindwa katika nyakati nyingine, basi hata nyakati hizi pia, basi hata kuswali rakaa mbili.
Hii ni Mtoro TV.